Mnabii ni mtu anaongeleshangwa na Mungu. Mnabii ni mtu anatumangwa na Mungu. Mnabii ni mtu anaweza kuombea wewe ukiwa mgonjwa upone. Mnabii ni mtu kama huyo. Mimi nilikuwa naenda kuombea watu, nilikuwa naombea watu wanaokoka, nilikuwa naombea watu kama una mtoto unapata mtoto. Nilikuwa naombea boma, kama kuna mashetani nakuja natoa. Lakini kulifika pahali maisha ikanishinda. Na wakati nilishikwa na watano mimi kwa kipanda, si unaonanga hii mikora inaendanga usiku yenye inanyang'anyanga watu, sijui walikimbizwa wakakuja wakajificha pale nilikuwa nimelala. Walisubiri tu wa polisi wapite. Unajua kazi yenye walinifanyia mimi. Unajua asubuhi yenyewe mimi sikuweza kuamka, ni mara tatu nimepelekwa hosi. Hii inaitwa women hot hii ya wamama.
Hospital.
Mara tatu nimepelekwa, lakini hao watoto watatu watano walizidi sana juu walinifanya na mbele na nyuma, na huyo ananifanya na mbele na nyuma, huyo ananifanya na mbele na nyuma, huyo ananifanya na mbele na nyuma. Yeah, mimi silalangi. Ukiona nikikunywa pombe hivyo nakunywa nilale ku. Unajua kama hujakunywa huwezi lala, unakaanga tu unasuka suka, unasuka suka, unaona? Sasa mimi nikiona kunywanga pombe hivi, si hata juzi nilikuwa nafikiria kwenda kujiua, na nikaenda nikajirusha kwa mto, nikakuja nikatolewa.
Eh?
Nikaenda nikajirusha kwa mto, wakakuja wakanitoa.
Majina kamili najulikana kama Titus. Mama, nataka utueleze majina yako kamili, mahali umezaliwa, mahali umelelewa, na tueleze safari yako ya maisha yako ukiwa mdogo ilikuwaje. Pole pole tu ndio mtu aweze kupata. Karibu mama.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Nancy. Na nalelewa, nilizaliwa upande ya Kasarini.
Nancy nani?
Naitwa Nancy, majina yangu ni Nancy Wanja. Kulelewa nililelewa upande ya Kasarini. Maisha yangu nililelewa upande ya Kasarini, nikalelewa huko. Mama yangu akatoka huko akakuja hapa kwa Misuki akanilea hapo. Tuko watano kwetu, tulikuwa watano, lakini saa hii niko mmoja. Akatulea tukiwa watano, wa wengine wanne wakaaga, wakaniacha mimi. Lakini mamangu aling'ang'ana kunilea juu alinilea kwa kahawa, hii kahawa inachunangwa mpaka nikatosha. Mama yangu kutoka hapo akakuja Maroroi, kuja Maroroi mama yangu aliagia Maroroi mama yangu. Mama yangu tukakaa naye nikasoma, sikumaliza shule, nikasoma nikaachia standard 3 juu ya mashida yenye tulikuwa tunapitia na mama yangu. Kuna pahali mama yangu alifika akashindwa juu alikuwa na ugonjwa ya sukari, afika pahali akashindwa. Haya, mama yangu alikuwa mtu wa kanisa, alikuwa Mkorino, baba yangu alikuwa Mkorino. Mimi nilikuwa mtu wa kanisa, nilikuwa mnabii mkubwa sana sana, lakini kuna pahali ilifika mimi maisha ikanilemea, mimi nikawachana na kazi ya Mungu. Wakati niliachana na kazi ya Mungu, nikaanza kazi ya umalaya. Hiyo umalaya nikaipiga, nikaipiga, naipiga umalaya nisaidie mama yangu.
Ngoja kwanza kabla uende sana Wanja, turudi hapa, turudi kinyuma kidogo. Tumesikia mahali umetaja ukasema kwamba ulikuwa mnabii.
Mimi nilikuwa mnabii.
Labda utueleze mnabii ni mtu anafanya nini na hiyo wakati ulikuwa unafanya nini?
Mnabii ni mtu anaongeleshangwa na Mungu. Mnabii ni mtu anatumangwa na Mungu.
Mnabii ni mtu anaweza kuombea wewe ukiwa mgonjwa upone. Mnabii ni mtu kama huyo. Mimi nilikuwa naenda kuombea watu, nilikuwa naombea watu wanaokoka, nilikuwa naombea watu kama una mtoto unapata mtoto, nilikuwa naombea boma, kama kuna mashetani nakuja natoa. Lakini kulifika pahali maisha ikanishinda.
Labda ukisema maisha ilikushinda, mtu anaweza taka kujua uliachaje kukuwa mnabii, ni ukajikuta tu umeingia kwa upande huu mwingine. Manake mtu akikuangalia saizi, ukimwangalia ulikuwa mnabii, mtu atasema ah, Wanja kweli wewe ulikuwa mnabii? Maisha ikiligeukia wapi?
Maisha iligeukia hapa. Wakati baba yangu aliaga, akatuacha na mama yangu, tukabaki na mama yangu, naye mama yangu akaanza kugonjeka gonjeka. Unaona, sasa hakuna usaidizi, hatuna kitu cha kukula, hakuna kitu cha kukunywa. Mimi ndio nilikuwa mkubwa wa hawa wengine. Sasa mimi nikaona nikitafuta kazi sioni, nikitafuta kazi sioni, nikitembea nikitafuta kazi sioni. Sasa mimi nikakutana na mama mmoja, mama mmoja hakukuwa anaokoka. Tulikuwa na shida sana juu hata tulikuwa tunalala njaa, hata kuoga kulikuwa ni shida juu hata sabuni hakuna. Akaniambia, sasa wewe una shida hapa, unasema wewe ni mwokovu, ni mwokovu, ni unaona vile shida inakukula. Akaniambia, kuja nikuonyeshe kazi yenye utakuwa unafanya. Mimi akaniambia twende, tukaenda mpaka upande ya milima. Si unajua milima? Kwenda milima alikuwa anafua nguo kwa Wachudanisi, unaona Wachudanisi. Akaniambia twende. Sasa mimi nilikuwa nadhani anipeleka kazi mzuri sana ya kufua na ya nyumba hivi, ya kazi ya mzuri. Wakati tulienda, mimi alinipeleka kazi mbaya, kazi ya umalaya. Kwanza hapo na hapo mimi imani yangu ya wokovu ikamalizikia hapo. Mimi tu nikiendelea tu na hiyo kazi ya umalaya.
Kwani akikupeleka wakati ulikuwa ungali na ile kilemba yako kwa kichwa?
E, nilikuwa na kitambaa.
Ulikuwa mkorino?
E.
So wakati anakupeleka hiyo Mirema, yuko kwa Sudanese, ukisema umalaya ilianzia kule, kwani ulikutana na nini huko kwenye alikupeleka?
Si alinipeleka kwa mwanaume. Mimi nilikuwa nafikiri alinipeleka kazi mzuri ya kufua, ya kuosha. Ananipeleka kwa wanaume, ananiambia ongea na huyo mlale naye akupatie pesa. Mi kuanzia na hapo na hapo wokovu wangu ikafanya nini? Ikaishia hapo. Na hata kuna watu saa hii hata saa hii wakiniona ni washahidi, hata kuna wengine niliombea ni washahidi, watasema ni kweli. Sasa mimi wokovu yangu ikaishia hapa. Mimi tukaendelea na mama, nikaambia huyo mama, hii kazi ya kujiuza, hii kazi ya kujiuza hainifai, nitafutie kazi ingine.
Alikuwa anakubeba anakupeleka kwa hiyo kazi, alikuwa anakutafutia customers?
E, ya kujiuza.
Yeye alikuwa anajiuza yeye mwenyewe?
E, hata yeye alikuwa anajiuza, akikosa kazi ya kufua alikuwa anajiuza.
Na sasa kilemba ulikuja ukatoaje kilemba sasa?
Kilemba nilitoa tu polepole. Wakati nilianza hiyo tabia nilikaa nayo kama mwaka mzima.
Kilemba?
E, kama niko na hiyo tabia, siendi kanisa, lakini nilikaa nao mwaka mzima. Mimi mwenyewe mimi nikajiita ka mkutano. Nikasema sasa ninafanya aje na hii kitambaa na ninafanya tabia mbaya. Mimi nikaitoa. Haya, kutoka hapo nikitoa hiyo kilemba sasa ndio maisha yangu ilikuwa ilibadilika kabisa. Mama yangu akaja akaaga, akaniacha, na hajaniacha saa hii, aliniacha kitambo. Wakati mama yangu aliniacha, Sasa si aliniacha nyumba za kukomboa.
Na kukodisha.
Zinemuzika. Mimi nikashindwa na kulipa nyumba.
Na wakati huo Wanja, ulikuwa umeanza kunywa pombe kweli?
Hapana, mimi
Huko umeanza ni malaya tu ulikuwa unapiga.
Ni malaya tu, sikukuwa na kunywa pombe. Pombe kuna pahali ilikujia ni
Sawa, tupeleke polepole, tutafika hapo kwa pombe.
Sasa wakati mama yangu aliaga, si unaona ninamshughulikia pahali mimi ninaweza. Mama yangu akaaga akaniacha. Wakati mama yangu aliniacha nikashindwa na kulipa nyumba. Mimi nikishindwa na kulipa nyumba, nikaenda kwa mama mwingine akaniambia, juu unashindwa na kulipa nyumba, kuja nikupatie nyumba hapa, na wewe uwe unanifanyia kazi, hiyo nyumba inafanya nini? Inajilipa. Nikaitikia tu juu sikuachwa peke yangu, tuko na wale wengine. Na ikabidi nikaenda, akanipatia nyumba. Hey, maisha ikakuwa ngumu. Ananiambia mimi nioshe maumbwa, ananiambia mimi nifagilie maumbwa, ananiambia na tena unafikiria ati ninalala kwa nyumba, ninalala kwa nyumba hii, nyumba ya umbwa, hii ni nyumba ya umbwa, penye nalala hapa ni kanyumba tu kadogo, tuko karibu na umbwa. Mimi niling'ang'ana, sikukataa kung'ang'ana, nikaosha maumbwa. Ai, nikaona huyu mama ananibeba vibaya, anataka nishinde kwake na anilipi na anipatie chakula. Nikachukua virago nikatoka, nikaenda pahali nikajenga kanyumba ya makaratasi hawa watoto tukakaa nao, tukakaa nao.
Hao watoto wenu.
Tukakaa nao. Sasa Mungu akatubariki, kila mtu akaenda kivyake kivyake kivyake. Kafika pahali mimi nikaona bwana, huyo bwana akanioa. Wakati huyo bwana alinioa, tukakaa na yeye, nikamzalia watoto wanne. Wakati nilimzalia watoto wanne, akaanza kunipiga akiniambia niende niugue mama yangu akuje anisaidie kunidunga visu, mambo vituko vituko mingi akanifanya. Sasa mimi nikasema woi, hii maisha ni maisha hapana.
Na huo wakati bado haujakunywa pombe,
Sijakunywa bado tu.
lakini umalaya umeachana nayo juu wakati ulienda kwa ile kazi ya kuosha maumbwa.
Mara niachana nao, si ninapewa nyumba sasa, nikaambiwa ninashindwa na kulipa nyumba, nikaambiwa huyo mama akaniambia naweza kukupatia kazi ya wewe unifanyiange kazi na mimi nikupatie kanyumba. Naona huyo kukazidi sana, kulizidi juu madharau ilizidi, unashinda huko ukifua manguo, ukiosha nyumba na usiguze kitu ya kukula huko kwa hiyo nyumba, usiguze kitu yote ya kukula na usiguze mpaka sabuni na kuipi. Jioni mimi nilikuwa napikia maumbwa, naibia watoto wangu, naibia chakula za umbwa nawapatia, hiyo mama hawezi nipatia chakula. Unaona? Nikaona kunazidi. Mimi nikaenda nikajenga nyumba ya makaratasi. Ya makaratasi tukakaa tukakaa, kila mtu sasa akaenda kivyake kivyake.
Na ndio hapa sasa mnapatana huyu bwana ambaye anakuwa. Bwana alikupata wapi kabla tuweze kujua venye ulimzalia watoto wanne?
Kwa hiyo nyumba ya makaratasi.
Hii nyumba ya makaratasi.
Tulikutana naye barabara tukaongea tukasikizana kwa hiyo nyumba ya makaratasi. Wakati tulisikizana naye na akanioa na tukakaa na yeye. Sio mwaka moja tulikaa na yeye. Ni kama miaka 32. 32 hapo.
32 years. Mlikaa naye 32?
Kama tu unavumilia wewe.
Saizi mam, kwanza uko na miaka ngapi wewe saizi?
Mimi niko na 46.
46. Kwani ulioleka ukiwa na miaka ngapi?
Mimi nilioleka nikiwa na 16.
16 years. Na hii kazi ya ukoria ya kuombea watu ulikuwa unafanya ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo. Ni hata wakati walikuwa wanataka kutaisha, yani wataka kwenda pahali kutoa mapepo, walikuwa wananiita mimi. Juu naye mimi nilikuwa napenda sana kuomba Mungu. Masaa mingi ilikuwa ya kuomba. Masaa yangu mingi ilikuwa ya kuomba.
Hii kukua ya kutembea ama kuongea, ilikuwa ya kuomba. Mimi hata hizi unaona hizi kanju za Wakorino niko nazo kanju 7. Sasa mimi nikaenda nikajenga nyumba ya makaratasi.
Yes.
Tukakutana na huyo bwana, tukaongea tu tukasikizana, na tukaenda na tukaishi na tukakaa na yeye na tukazaa watoto wanne na vijana. Kamoja kalikufa, nikazaa kakakufa. Lakini ninajua mimi ni watoto watano juu nikazaa na kakafanya nini? Akufa. Ule bwana naye akaanza madharau. Akaanza madharau, akaanza kunipiga, kunidunga kisu. Juu naye bwana yangu ndugu yake alikufa. Ndugu yake akati alikufa, naye akarudi kwa ndugu yake. Sasa mimi hakukuwa hata kuniona. Naona sasa mimi nikaona sina maisha hapa, wacha niende. Na tayari unajua ndugu yake alikufa na ukimwi. Ukimwi ndio ilimkula. Unaona tayari anarudi huko. Mimi nikaona hapana. Nikachukua watoto wangu, nikaenda nikaongea mama. Nikaenda nikaongea na mama. Mama kama huyu. Nikampatia shida yangu. Akaniambia mimi utakuwa unalala hapa kwangu na watoto wako, unatafutia watoto wako chakula, lakini utakuwa unanilimia hii shamba. Nikamwambia mimi sina shida, nitakuwa nikilima, lakini nikipata kibarua unaniruhusu niende, napata kitu ya kukula. Huyo mama hakukataa. Tukakaa na huyo mama, tukakaa na huyo mama, tukakaa na watoto tu wanakuwa, tukakaa na huyo mama. Huyo mama dakika ya mwisho akaanza madharau. Mimi nilikuwa natoa mbuzi, nilikuwa ni kinyumba kama hiki, naamuka naosha hiyo nyumba, nafanya kazi yote, na hakuna chakula ati ya kukula. Chakula zenye walikuwa wanatupa kwa takataka, mimi nikiambiwa nipeleke takataka nje, naenda nasanya chakula tukula na watoto wangu. Nikavumilia tu. Hey, last minute mimi ai, nikasema hapana, hii maisha inanishinda. Mi naweza nunua dawa na ninunue dawa na ni chakula na nachukua hapa tukula na watoto wangu tukufie kwa hii boma juu hatuna furaha na watoto wangu. Ai, mafikirio mengine ikaniambia hapana, Mungu wako, tembea tu na Yesu. Sasa mi nikatembea, nikatoka huko kwake juu alianza kunitusi, kuniambia mimi nifunga mbuzi, aniruhusu niende nikatafute kazi yangu, anipatie chakula, unaona nachukua chakula matakatakani. Hii nikaona hapana, nikatoka huko. Kutoka huko tukaanza sasa kulalanga nini kwa vipanda na watoto wangu. Hii nikaona hapana, watoto wangu watagonjeka. Wacha mimi niongee na mama mmoja akaa na watoto, mimi chenye naona naleta anapika pamoja.
Hiyo wakati bado hujaanza kukunywa?
Eh, sijaanza kukunywa.
Okay.
Sijaanza kukunywa. Kukunywa nilianza juzi. Mimi huyo mama akaniambia lakini ujue manguo nawaleta, lakini ujue manguo utakuwa unawafulia, ukikuja kama siyuko unawapikia. Ni hasura kama mimi. Na akaniambia mimi siwezi patia wewe usingizi, siwezi patia watoto na nikupatie. Juu watoto wangu wanatandikiangwa chini. Na juu ako na bwana siwezi sukumana na bwana yake na kanyumba ni kamoja. Mimi sasa nikaamua, nikaanza sasa mimi kulala kwa kibanda peke yangu. Gai, hii nikaona hii maisha hapana. Nikaitwa na mama mwingine akaniambia, sasa wewe unakuwa na shida hivi vyote na kazi ziko nyingi, ziko nyingi. Nikamwambia usinipeleke. Akanichukua akanipeleka mpaka Mwiki. Kwenda Mwiki, mimi nilikuwa nafikiria ananipeleka kazi mzuri, kumbe ananitafutia bwana. Mimi nikaenda tukakaa na huyo mzee, ni mzee wewe, mzee mzee mzee, shida ni mbaya, ni mzee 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 sio wa rika yangu. Tukakaa na yeye. Sasa hiyo watoto wako huko, huwezi beba watoto tena uwalete huku tena wafukuze tena wafukuzwe na watoto.
Yes.
Na tayari mnaongea na yule mama na akaitiki. Sasa ukiwatoa huko na kufukuzwa kule, si unaona ni shida? Utawarudisha wapi? Haya, mimi tukakaa na mzee. Huyu mzee anipatie usaidizi, mimi naamka na ananitumia. Mimi naamka naenda kufanya kazi napelekea watoto wangu. Mzee huyo mzee ndiye alinionyesha kukunywa pombe. Huyo mzee alikuwa anakuja na pombe tunakunywa. Na mimi nikaona na ni kweli hii pombe ni nzuri juu nalala fofofo, hakuna stress.
Mbona alikuwa anakuletea pombe?
Juu alikuwa anakunywa akaniambia nikunywe. Mimi tukawachana, pombe yangu sasa nilianzia hapo. Tukawachana, nikarudi hapa Marurui.
Kwa nini uliamua kumwacha?
Niliamua kumwacha juu anisaidie ni kunitumia tu. Unajua watu ni kusaidiana. Na nilienda hapo tusaidiane. Anisaidie mimi nipate kupatia watoto wangu chakula. Juu hata yeye angeweza kuniondolea nyumba. Juu yeye hata yeye alikuwa anapatiwa na watoto wa. Lakini alikuwa anaenda kazi ya watchman. Anakuja asubuhi. Sasa singemwambia anilipie nyumba. Mimi nilikuwa tu nataka tu chakula tu ya kila siku na watoto. Akashindwa na hivyo. Wakati alishindwa na hivyo, mimi nikatoka, nikakuja. Sasa mimi nikaanza kulalanga kwa vibanda, kwa vibanda, kwa vibanda, kwa vibanda. Mimi kuanza kulala kwa vibanda, ai nikaona ai hapana. Kulala kwa vibanda ukiwa sober, ai hapana. Nikaanza kukunywa pombe. Juu hata nikilala kwa hiyo kwa kibanda, nisisikie mwenye anapita, nisisikie mwenye anaingia pale niko. Hey, nikaanza kukunywa, nikaanza kukunywa. Hey, pombe yangu ilianzia hapo sasa tena nakunywa kwa stress. Na sinunui, ukiingia kwa club, unaonja ya huyu, unaonja ya huyu, unaonja ya huyu, unalewa. Si ati ni kununua. Hey, nikaona hapana. Siku moja kama nimelala kwa kibanda, pakakuja vijana wawili. Na hata hiyo baridi nasikia nikinini nayo ni kulala tu nje. Pakakuja vijana wawili. Kaniambia sasa unafanya nini hapa? Hebu toa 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 toa. Sasa wananisikia wananishika kisu, wako na kisu. Mimi sikukataa. Nikasema tu wacha niwapatie. Walinifanya vile walinifanya juu walinienda nyuma na mbele. Sikuweza kuamka, nikalala mpaka hapo mpaka asubuhi. Mwenye kibanda akakuja akaniuliza nini unafanya hapa? Kuniangalia akaona mimi niko uchi, akaniitania, nikapelekwa hosi. Kupelekwa hosi tena tu nikarudi kwa hiyo tu kibanda, sina pahali pa kukaa hata. Nikaona hapana, hii nitakuja kukufia hapa. Sasa nikaanza kulala kwa club. Kwa club ukilala lazima ukunywe pombe kama wale wengine. Mimi nikaanza kulala kwa club, nalala kwa club nikikunywa, na sikujibaia, nikubaiwa. Ndio zile stress za watoto na zile zangu mimi nione kama hazitaisha, lakini haziishi. Hey. Kwa klabu wakaanza kunifukuza juu hata ninanuka, nanuka uchafu, sioni pahali ya kuogea, nanuka uchafu, manguo sina, wakanifukuza. Mimi wakati walinifukuza tena nikarudi kwa vibanda tena. Hey, wakati nilirudi na hata waleo nalala kwa kibanda. Mimi tu nikatulia tu, hata waleo natulia. Maisha yangu ikaharibikia hapo na ikaharibikia hapo, hata waleo maisha yangu inakaa tu hivyo. Nasikia hata siongei sana juu kifua yangu baridi. Kwanza pale mimi nalalanga pananyeshanga. Maisha yangu hivyo.
Na sasa Wanja, kuna wakati ambao ilionekana kwamba kuna wakati ambao Jamaa alikuja akakuchukua akakupeleka huko Kahawa West, ikawa kwamba mmesikizana muende naye kwa nyumba, akakugeuka. Huu wakati ulikuwa unajiuza ama ulikuwa unafanya nini?
Mi sikukuwa na, kuna wakati nilikuwa najiuza hapo nyuma, lakini kwa hiyo jamaa aliniambia tena naye kawa sikukuwa najiuza. Mimi nilikuwa nataka mtu wa kukaa na yeye tusaidiane. Juu nimepiga umalaya nimechoka. Umalaya ukusaidii, mtu anakutumia bure na baadaye baadaye anakupiga ukimuitisha pesa. Sasa mimi nilikuwa nataka mtu wa kukaa na yeye at least watoto wangu wanashiba. Ha? Juu huwezi wachia mbebesha mtu mwingine mzigo. Sasa kukalemea kuna kukalemea na kukalemea kabisa. Lakini nimaye nilikuwa najiuza. Hata huko Kawasi nimejiuza sana sana, lakini ni mama mmoja alinipeleka huko, na kwanza alianza na hapa milima. Hii maisha yangu ikaharibikia hapa hata wa leo. Na ujue mimi hata ndio nikasiriki sana na niachana na huyo bwana. Huyo bwana alinizalia watoto. Kitu cha kwanza aliniletea ukimwi. Mimi hata sikunywangi hiyo madawa. Na nakuambia ukweli sikunywangi. Hiyo madawa unaweka wapi? Unaweka pahali ya kuweka. Na unajua hiyo madawa si madawa ya kushinda ukianika. Unaweka kwa nyumba. Sikunywangi hiyo madawa. Sasa mimi hata kuna wakati nilikuwa nafikiria kujiua juzi juzi tu. Juzi juzi tu. Nilikuwa nafikiria kujiua.
So Wanja, nataka utueleze changamoto ambazo ulikuwa ukipitia kwa hii kazi ya umalaya. Ni changamoto kama gani? Wanaume walikuwa wanakufanyiaje?
Ni mambo mbaya. Juu unaongea na mtu mnasikizana, pengine mnaenda lodging na mnaenda kwake. Si sasa anakuambia atakupatia hata kama ni 200. Mkienda kwake anakutumia. Mkienda wanakutumia, kuna wanakutumia, kuna wanaweza kutumia mbele na nyuma. Kuna wanaweza kutumia mbele nyuma, mbele tu. Mimi kuna mmoja alinifanya, hata sio mmoja, wacha niseme ni wengi. Juu mimi hata ndio niseme umalaya sitapiga na sitalala kwa mwanaume. Unajua tayari mimi waliniharibu na huko nyuma. Sasa hivi mimi nikisikia choo, nisikie tu saa hii siwezi simamia hapa. Naendanga mbio, makojo hivi hivyo. Waliniharibu mbele na nyuma. Unaambia ulale, ulale, uiname, uamke. Hiyo yote mimi ninapitia. Ninaipitia yote ya wanaume, yote naipitia. Sasa mimi hata nimefika mwisho, unaambiwa umnyonye hiyo kitu yake na ati hiyo vitu zikimwagika kwa mdomo atakulipa, akulipi. Ui Ngai. Sasa nitasema aje Ngai? Mimi hata nikachoka nikasema sasa nikaa hivyo, umalaya sitapiga. Nitakuwa naenda nikiombaomba na nikikosa chakula, mimi naenda kwa borea naokota chakula yangu na watoto wangu. Nikasema hivyo.
Na wakati huu watu ukifanya hivi Wanja, ulikuwa ushakuwa mgonjwa? Hawa wanaume walikuwa wanatumia protection, kinga?
Hapana, hakuna kinga walikuwa wanatumia, lakini sikukuwa ninajali juu tayari nilijua bwanangu alienda akaniletea. Si walienda na bibi ya ndugu yake, na ndugu yake alikufa na ukimwi. Nilikuwa najua tayari aliniletea. Kwa hivyo sikukuwa najali. Hawakukuwa wanatumia kinga yoyote, yoyote hata moja hivi. Hawakukuwa wanatumia. Kwanza walikuwa ni kama madharau, ni kama madharau. Nasikianga madharau. Eh? Na wakati nilishikwa na watano mimi kwa kibanda. Si unaonanga hii mikora inaendanga usiku yenye inanyang'anyanga watu. Sijui walikimbizwa wakakuja wakajificha pale nilikuwa nimelala. Walisubiri tu wa polisi wapite. Unajua kazi yenye walinifanyia mimi. Unajua asubuhi yenyewe mimi sikuweza kuamka. Ni mara tatu nimepelekwa hosi. Inaitwa women ward. Hii ya wamama.
Hospital.
Mara tatu nimepelekwa. Lakini hao watoto watatu, watano walizidi sana.
Juu walinifanya na mbele na nyuma, na huyo ananifanya na mbele na nyuma, huyo ananifanya na mbele na nyuma, huyo ananifanya na mbele na nyuma. Si hata nilienda nikalala huko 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 Umanio, inaitwa Umanio, nikalala huko. Sasa mimi niko na shida juu sijawacha kulala nje, ninalala tu nje.
Na bado mpaka saizi watu wanakukujanga huku kwa vibanda?
Yeah, mi silalangi. Ukiona nikikunywa pombe hivyo, nakunywa nilale ku. Unajua kama hujakunywa huwezi lala, unakaanga tu unasuka suka, unasuka suka, unaona? Sasa mi nikiona kunywanga pombe hivyo, si hata juzi nilikuwa nafikiria kwenda kujiua, na nikaenda nikajirusha kwa mto, nikakuja nikatolewa.
Eh?
Eh, nikaenda nikajirusha kwa mto, wakakuja wakanitoa.
Unasema saizi mpaka wanaume wanakukujia kwa vibanda, wanakuja kukubaka.
Eh, kwa vibanda, eh.
Sasa wewe ni afadhali ukunywe pombe, wao wakikuja wapite tu.
Nilale. Eh, sasa nifanye aje? Si hata juzi mimi kuna mwanaume alinifanya tabia mbaya sana. Na huku mbele na huku nyuma, alafu akaniambia nimnyonye hizo vitu zake nini kwa mdomo. Si siku hiyo ndio nilikuwa nilienda kujirusha kwa mto, nikatolewa. Sasa mimi
Ni mtu ambaye unajua,
ni mtu ambaye si mtu ninajua mimi, si ni kuagiza.
ni kwa giza usiku.
Na alafu kwanza wanakufunga kitambaa hapa hivi, wanakufunga, kuna kitambaa wako nayo kama hii, wanakufunga uso usiwaone. Sasa mimi hata usiku inafikanga, usiku ikifika mi nasikianga kustuka. Mimi silalangi, mi nalalanga mchana, nikisurura nikikosa kazi natafuta pahali kama hapa hivi nalala. Si unaona hata niko na leso, siwachangi hii leso, si ndio hii ndio najifunikanga. Sasa mimi hata nasikia maisha inanifika mwisho, si uongo, nasikia inanifika mwisho.
Wanja, niko sure Kenyans wanakuwatch. Saizi wewe unafikiria nini kuhusu watoto wako?
Sai mimi sina furaha juu watoto wangu, mtoto wanastahili kukaa na mama yake, si ndio? Si unaona sasa watoto wangu wako kwa wenyewe, na sina furaha juu huyo mama aliniambia atahama hapa aende. Unaona, sina furaha hata nafikiria vibaya, nafikiria kabla aende nijiue, na si uongo, nafikiria kujiua.
Usifikirie hivyo mama, kuna tumaini kwenye maisha, sawa? Usifikirie kujiua, na pole sana kwa safari nzito ambayo unapitia ndani kwa sasa. Na we mwenyewe saa hizi we unafikiria maisha yako unaona ikiwa wapi kwa siku kadhaa hapa mbeleni? Unaona ukiishi wapi? Unaona utaendelea kukaa kwa vibanda?
Sasa mimi juu sina nguvu na sina uwezo na sina pesa ya kutafuta nyumba, afadhali tulalange chini na watoto wangu. Mi naona hii maisha ya kulalanga nje, naona nijiue.
Haina haja ya kujiua. Wakenya wanakuwatch. Wewe saa hizi unatamani kukuwa na nyumba?
E, naweza tamani sana tukaange na watoto wangu.
Niambie ukweli Wanja, na usinifiche, sawa?
Mi naweza mimi hata nikikaa kwangu mimi nitarudia Yesu wangu, mimi nitaokoka na nirudi kanisani.
Unasikia kurudi?
E, nasikia kurudi lakini siwezi juu unajua pale kwa kipanda huwezi lala soba, huwezi lala soba, hata huwezi lala soba. Sasa mimi nikipata nyumba nitafurahi na niambie Mungu wangu asante. Nikipata afadhali tulalange chini, tunatandika gunia tunalala na watoto wangu. Afadhali huwa nakota mikepe na huko napikia, naweza furahi sana, naweza kuwa na amani. Juu saa hii hebu angalia, huyo mama ananiambia anataka kwenda, saa hii akienda nitafanya aje? Na nilienda children home akaniambia wachukuangi mtoto, watoto wako na mama yao, walikataa.
Pole sana Wanja. So nataka utuambie Wewe unataka tukusaidiaje?
Mimi nataka kusaidiwa hivi. Mimi nikiona pali pa kukaa na watoto wangu hivi, tukiwa na watoto wangu hivi, naweza furahi sana, naweza furahi sana tupate pahali pa kukaa na tupate kitu ya kukula na hawa watoto na wasome, juu bado tu ni wadogo. Naweza furahi sana na ninaweza ambia Mungu asanti, na mwenye atanisaidia hata nitamwambia asanti na nimwambie Mungu ambariki. Kama saa hii kifua yangu sio nzuri, huko kwa kibanda huwezi weka kitu. Sikuwa na simu wakaniiba, kitambulisho yangu walibeba.
Hauna hata simu, hauna hata kitambulisho.
Sina, sina, walibeba.
Pole sana Wanja. Mimi nataka Wakenya tuone kama tutakusaidia kupata nyumba. Wanja, nataka utupromise kitu moja. Ukipata nyumba utaacha kunywa pombe?
Kabisa. Nikipata nyumba na nikuwe na kabiashara kangu ka kupatia watoto wangu, kitu tena napatia watoto wangu, mimi nitawacha pombe nirudi kanisa. Hata leo mimi naendanga kanisa, tunaendanga na vilo, lakini mimi huwezi kaa hivyo. Mimi nikipata pahali pa kukaa, nakuambia hata hiyo huduma nilikuwa nayo, hata huko kujifunga kule nilikuwa najifunga juu hata nilikuwa naenda Karura. Unajua Karura? Unajua Mungu alikuwa anajenga nyumba huko ya mawe, tulikuwa tunaombea huko. Mi naweza rudi kwa Mungu, naweza tumikia Mungu, naweza saidia wenye wako na shida na maombi, nawasaidia.
Mungu anaokoa na Mungu anakurudisha. Venye unaaminia, unaona hiyo imani ambayo uko nayo itafanya kazi. Sawa sawa. Na usifikirie mambo ya kujiua, usifikirie kwamba ni mwisho wa maisha. Sawa. Najua kwamba Kenyans wanakuwatch. Nataka tuone venye tutakusaidia. Sasa uko na nambari ya simu? Unaijua kwa kichwa?
Eh.
Nataka utupe hiyo nambari na nitakuwa nikipeana pia nambari yangu ya simu kwa ule mwenye anafikiria kwamba anaweza taka kukufikia. Nataka kwanza uwapee nambari yako ya simu. Nataka utumie nambari yako ya simu. Tusomee.
07 68 77 58 53.
Rudia tena.
07 68 77 58 53.
Majina inaleta nani?
Nancy Njeri Mwariri.
Nancy Njeri. Naam, my viewers, hiyo ni nambari yake Nancy. Ikiwa utampigia na ukose kumfikia, nataka tuone venye tunaweza saidia Nancy. Nitarudia namwambia arudie nambari yake, na pia on top of that nitakuwa naweka nambari yake pale na nitakuwa naweka nambari yangu pale. Usipompata unaweza nipigia. Nataka tusaidie huyu mama, nataka tusaidie huyu mama akuwe na makao mazuri, arudie kukaa na watoto wake, na tunataka aache pombe, amrudie Mungu. Na anasema kwamba akiwa na maisha nzuri hata hiyo pombe ataacha. Kwa kweli ni depression na stress yenye inamtuma kufanya hivi vitu mingi venye anafanya. Unasikia kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini juu ya shida zilimfanya akaingia kwa maisha ya dunia. Nataka urudie nambari yako mara ya mwisho.
07 68 77 58 53.
Umesema majina italeta?
Kwa hiyo namba Nancy Njeri Mwariri.
Nancy Njeri. Hiyo ni stori yake Nancy Njeri, na kama utamtafuta na umkose, my office number ni 0748 12 45 97. Narudia tena 0748 12 45 97. Kama hautampata, manake kwa sasa hana simu, na nitakuwa nikifanya juu chini tuone kama venye ataweza pata simu aweze kufikiwa. And the same time nataka kwamba tuanze ile ambayo ni kamchango kidogo, tuone kama atapata nyumba at the same time manake tukimtumia do directly kidogo umeweza kusikia kwamba akipata hiyo do anaibiwa, anafanya nini kama amelewa. So mimi nataka tukusaidie, nataka ukuwe na nyumba mama, sawa? Nataka uishi maisha mazuri na uishi na watoto wako na uache pombe.
Sawa sawa. So to my Kenyans, hivyo ndio imekuwa story yake mama yetu. Unaweza muona ni mdogo, lakini huyu ni mama mzazi wa watu watano. Mtoto wako wa kwanza saizi ako na miaka ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza ni wa 1997, lakini hakuangi sawa, hawezi kusaidia by the way.
Au iko sawa. Sawa sawa, haina shida. So my viewers, imekuwa story yake dada yetu, tumeweza kumsikia kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Kama una uwezo na unaweza taka kumsupport dada yetu aweze kupata maisha mazuri, angalau tuweze kumwokolea upande mmoja, itakuwa nzuri sana. Asante sana kuweza kuisikiza. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu na share show kama yake dada yetu iweze kuwafikia watu wengi. Leo hii story yake tumeweza kuifikia tamati. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.